Hali gani ndugu wapenzi watazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Julai tarehe 22, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti hapa. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema ni kipi hicho sasa. Pacome Aziz Ki wote watoa msimamo Yanga, Fadilu atambia mastaa kutest mitambo Misri huko ni hatari. Kumbuka siku ya leo kuna mechi ya kirafiki kati ya Canal FC pamoja na klabu ya Simba huko Misri. Huko katika gazeti hili pia wameweza kuorodhesha kikosi cha Young Africans, mbele kabisa Dube, Chama, Aziz Ki, Maxi, alafu kuna Baka, Boka, Jobu, hapo wakina Aucho wote hapo katika kikosi cha kwanza kabisa bana. Na upande wa Simba pia wameweza kuorodhesha wachezaji pia hapo mbele Steven Mukwala, Okejepha, Mtale, wengine kina Chemaloni, wote hao katika kikosi hiki wameweza kuelezwa katika gazeti hili. Basi Neymar apata mtoto tena kama kawaida. Tutazame gazeti lingine la The Sport kila siku Jumatatu linatoka mapema kabisa, nasema Gamondi afurahia kiwango cha Yanga. Red Arrows mabingwa Kagame Cup, mechi imechezwa jana, wameshindwa kwa penalty. Kiungo Simba afunguka, ni msimu wa jasho damu NBC. Filamu 70 kuwania tuzo za ZIFF huko Zanzibar. Mbappe aonyesha jeuri ya fedha katika gazeti hili. Basi gazeti lingine, gazeti la ukurasa wa pili za Sport inasema Mbappe anunua mjengo la Finca ulikuwa ukimilikiwa na Gareth Bale. Basi jeuri ya fedha ndio hiyo hapo. Ten Hag aiona Man U anayoitaka sasa. Katika gazeti lingine, gazeti la michezo leo, Habari Leo linasema Red Arrows bingwa CECAFA, mastaa wa pamba tiba ya Jay Melody na Awesu asema ndoto imetimia baada ya miaka 7. Azikia toboa siri kubaki Yanga. Na gazeti la Majira nasema Fadilu awaita mashabiki Simba Day kushuhudia unyama mwingi. Wachezaji wapya mzuka amempa mzuka kila mmoja anaitaka siku hiyo ya Simba Day. Baleke atuma asalamu kwa washambuliaji wa Bongo. Katika mchezo huo wa kirafiki wa Augsburg tunaona goli lake lilikuwepo pale. Basi kocha wa Augsburg Yanga imewapa somo. Katika gazeti la Taifa Tanzania michezo ameweza kuzungumza kocha wa Augsburg kwamba Yanga imewapa somo fulani. Basi Gamondi akoshwa na kiwango cha wachezaji wake. Kombe la Dapot Kagame Cup linaenda Zambia huko. Basi Noma, niko tayari kupigania namba kikosi cha kwanza. Huo ni Valentin Noma, ukurasa wa 14. Basi gazeti la The Sport Tanzania nasema Red Arrows yanyakua taji la Kagame Cup, Fadilu apiga hesabu Simba Day. Na sasa ligi ianze tu, asema hivyo bana. Kocha Augsburg ashangaa bao la Baleke, amelishangaa ile kwaje kwaje. Tusome gazeti lingine la Wamachinga ambalo linasema Red Arrows yatoa ubingwa wa CECAFA. Rais Kali afunguka kuhusu timu ambazo hazijashiriki CECAFA. Simba Sport kutest mitambo leo kukipiga mechi za kirafiki Misri na timu fulani hivi. Basi mwanahabari michezo anasema Azam yaanza na ushindi wa 3-0 Morocco. Kwa Simba kuanza na mchezo wa kirafiki Misri leo kama kawaida. Adila, gazeti la Adila linasema Adila Tanzania michezo Jumatatu Julai 22 nasema Simba kujipima nguvu Misri leo. Mbunge Asenga apiga msosi mabingwa wa drafti. Nyota Yanga wapania ngao ya jamii. Kalia Kagame imefana kabisa. Gazeti la Uelekeo Sport nasema Gamondi apagawishwa na wachezaji Yanga, asema wamefungwa kigogo na kigogo na cha soka. Lameck Lawi atua Ubelgiji rasmi. Sasa imefika ile siku yake ya kufika huko Ubelgiji. Mtasigwa Adolf Mtasingwa asema Azam inatisha, ni hatari, majia Mtwanga msao Zembea huko katika gazeti la Uelekeo. Basi na ziada ya magazeti ya leo na Jebison Paul, tukutane na saa mwingine.